Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo huu umeisha salama, lakini nadhani mwalimu ataangalia wapi ambapo tunahitaji kuongeza nguvu ili tuweze kufikia malengo yetu. Malengo yetu makuu ni kupandisha kwanza timu kwenda Premier, lakini pia FA kama Mungu atasaidia, inshallah tutashukuru Mungu tutafika mbali. Tunajua kama vita ni kubwa sana kuanzia kwenye ligi ya Championship pamoja na FA, lakini tutahakikisha hatuwaangushi watu wa Mbeya, tutaweza kufanikisha malengo yetu. Hatuna hofu yoyote kwa sababu mpira ni ule ule tu. Awe Simba awe Yanga, tunaweza kumtoa Azam, yeyote sisi atakayekuja mbele yetu tunacheza naye tu. Mpira ni ule ule, hamna kitu kipya. Ilikuwa ngumu, kikubwa ni kwamba tu tulijiandaa kwa sababu tunajua uwezo wa Mtibwa jinsi walivyo na tumekutana nao tuseme msimu huu mara tatu. Mara hii tumeweza kuwafunga. Mechi ilikuwa ngumu. Yeyote yule aje, sisi tuko tayari.
Ni ligi nyingine tofauti na ligi tunacheza sisi. Hii ni mchezo wa knockout. Tulivyoandaa wachezaji wetu, wamefuata maelekezo tuliyoelekeza, na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata matokeo. Determination tu ya wachezaji wetu tunaweka katika vichwa, tunaweka vizuri, yani tunafanya mazoezi mazuri, ndio maana wanakuwa na nguvu, afu wana hamu ya kufika mbele. Wachezaji wetu wana hamu ya kufika mbele. Kwanza kabisa Simba lengo letu ni kupandisha timu yetu ipande kwenye ligi. Haya Azam wenyewe hii malengo yetu tutakapo bado tunaendelea kwa sababu ni mchuano unaendelea knockout, tutakapofikia tumshukuru Mungu. Kama tukiendelea kufika mbele basi tumshukuru Mungu pia. Hapana, hapana, hapana. Mashindano yote nikitolewa siwezi kuwa na amani kwa sababu tunahitaji pia na sisi.
Nikizungumzia mchezo wa leo kwamba tumepoteza goli 2-1 dhidi ya Mbeya City. Mchezo umeisha, so tunajipanga na safari yetu ambayo tuna mlima mkubwa bado. Tuna mlima mkubwa, tunahitaji kuvuka mlima na kuhakikisha timu yetu inakaa sehemu ambayo tunahitaji. Na sehemu tunahitaji timu yetu kuweza kupanda daraja. FA tumemaliza leo dhidi ya Mbeya City, ameenda Kongwe kwa. Bado sisi wenyewe naongea siku zote kwamba sisi ndio tuna hofu zaidi katika kuhakikisha tunaweza kuwa champion katika championship, kwa sababu tuna watu nyuma ambao wanatukimbiza na wanakuja na spidi kubwa. Malengo kila mashindano kuhakikisha tunafanya vizuri na tunafikia mpaka mwisho wa haya mashindano. So tumecheza leo, tumepoteza, ina maana knockout, tumekuwa out. Sasa tumebaki katika mashindano moja tu ambayo championship. Nafikiri tunahitaji kuwa imara zaidi na kuhakikisha tunakamilisha race zetu ambayo tumeanza vizuri. Inatupa motivation ukiweza kupata kwa mwalimu bora, kuteua mchezaji bora. Ni vipengele ambao niwapongeze ambao wameweka kwenye haya mashindano. Ni bora kwetu, yanatuhamasisha, yanatupa nguvu. Hata wachezaji kwao pia inawahamasisha, inawapa nguvu. So nafikiri nahitaji zaidi, lakini nachohitaji Mtibwa ifanye vizuri zaidi kuliko mimi mwenyewe.